Kwa majina naitwa Alphan Bakari Ally, ni mwananchi wa wilaya ya Chamwino kwenye nchi hii ya Tanzania. Ndugu wananchi wa Tanzania, awali ya yote napenda kusema kuwa kwa mujibu wa katiba ya mwaka 77 ibara ya 18 inasema kuwa kila mtu anayo haki ya kujieleza, kupokea na kutoa taarifa pasipo kujali mipaka ya nchi. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa siku hii ya leo napenda kuzungumzia uzalendo kwa kufananisha na kile ambacho wanachokifanya rais wetu mtukufu Dr. John Pombe Magufuli. Ndugu wa Tanzania, napenda kusema kuwa kwa mujibu wa katiba ya mwaka 77 ibara ya kwanza mpaka ibara ya 10 inazungumzia vizuri sana kuhusu uzalendo. Hivyo basi, napenda kuanza kuchambua mada hii kwa kufata vipengele vikuu viwili. Kipengele namba 1 ni taratibu na misingi ya uzalendo, na kipengele namba 2 ni faida za kuwa mzalendo. Ndugu zangu wa Tanzania, napenda kujadili kipengele hichi cha taratibu na misingi ya uzalendo kwa kufananisha na kile ambacho anachokifanya rais wetu mtukufu Dr. John Pombe Magufuli. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwanza anazingatia ushirikiano kati yake yeye na serikali yake, lakini pia ushirikiano kati ya serikali na wananchi, lakini pia vile vile ushirikiano sisi kwa sisi wananchi. Ni lazima tumuunge mkono ili tuwe na ushirikiano na kuifikisha Tanzania pale ambako tunapopakusudia. Lakini pia vile vile kulipa kodi. Swala la kulipa kodi ni swala ambalo ni muhimu kikatiba, na ndio maana rais wetu mtukufu Rais Dr. John Pombe Magufuli anatusisitiza sisi tulipe kodi, kwani kodi hizi zina manufaa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kijamii, lakini pia vile vile hizi kodi zina umuhimu kwa ajili ya ujenzi wa uchumi kwenye taifa letu. Hivyo nimpongeze sana Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuhakikisha kwamba kila Mtanzania analipa kodi kwa mujibu wa katiba. Lakini pia vile vile swala la demokrasia. Ndugu wa Tanzania, napenda kuaminisha kuwa rais wetu mtukufu Dr. John Pombe Magufuli ni miongoni mwa marais ambao wanaojali swala la demokrasia. Ni miongoni mwa watu ambao wanaojali misingi ya demokrasia. Na kati ya msingi ambao anaotekeleza vizuri na nimpongeze rais wetu mtukufu ni ule msingi wa uwajibikaji, na ndo maana amekuja kwa kauli mbiu yake ya hapa kazi tu, na muunga mkono, big up. Lakini pia vile vile kutoichukia serikali. Mtanzania mzalendo ni wajibu wake kutoichukia serikali. Mtanzania mzalendo ni wajibu wake kuipigania serikali. Na yule Mtanzania ambaye anayeichukia nchi yake, naweza nikasema sio Mtanzania mzalendo, ni Mtanzania ambaye haitakii nchi yake mema. Hivyo basi nakupongeza sana rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, unayoyafanya yanatufanya sisi tuipende serikali yetu, na wajibu wako pia kutusisitiza sisi wananchi tuipende serikali yetu ili tuweze kuwaunga mkono na tuweze kufika pale ambako tunapopakusudia. Lakini pia kutokuwa na ubaguzi, na kupongeza sana Rais Dr. John Pombe Magufuli tangu ulipoingia mwaka 2015 na kuchukua nafasi hii ya urais, umekuwa ni mtu ambaye unayesimamia haki pasipo ubaguzi wa kidini, pasipo ubaguzi wa kikabila, na huo ndio uongozi wa kweli. Lakini pia vile vile napenda kuzungumzia kuhusu faida za kuwa mzalendo. Ndugu zangu wananchi wa Tanzania, ziko faida nyingi sana za sisi kuwa wazalendo, na uzalendo ni jukumu la kila mmoja wetu. Hivyo basi, faida ya kwanza inatusaidia kujenga serikali imara, na serikali imara siku zote ni ile serikali ambaye inayosimamia misingi ya kweli ya demokrasia. Na hivyo basi, rais wetu mtukufu Dr. John Pombe Magufuli, nakupongeza sana, kwani umejitahidi kwa kiasi kikubwa kadiri ya uwezo wako kuhakikisha kwamba misingi ya kidemokrasia inasimama ipasavyo, lakini pia vile vile kuiweka jamii pamoja na kwa amani. Rais Dr. John Pombe Magufuli, umejitahidi kwa kadri ya uwezo wako Kuhakikisha ya kwamba Watanzania tunakuwa tuna ushirikiano wa kweli miongoni mwa sisi wenyewe Watanzania, lakini pia na serikali yetu kwa ujumla na serikali yako wewe kama wewe, lakini pia vile vile uwezo katika masuala ya uzalishaji. Rais Dr. John Pombe Magufuli, na ndio maana umekuja na kauli mbiu yako ya hapa kazi tu, ili kuweza kuhakikisha ya kwamba unatekeleza sera yako ya viwanda na kupongeza sana. Ndiyo Tanzania ambayo sisi tunaohitaji ili kuweza kukuza uchumi wetu, lakini pia vile vile kuondoa ubinafsi. Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwa mfumo wako uongozi ambao wewe umekuja nao kwenye serikali hii ya tano, umejitahidi kuhakikisha ya kwamba viongozi wote kwa ujumla walioko ngazi za juu wanakuwa sio wabinafsi, kwani kiongozi ambaye ni mbinafsi ni yule ambaye hata kamwe hawezi kuleta matunda ambao sisi wanajamii tunaweza kuyafaidi. Hivyo napenda kuaminisha ndugu wa Tanzania kuwa tumuunge mkono rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kwani mara ya kwanza alipokuwa anaingia madarakani wengi tulikuwa tuna wasiwasi naye, ila napenda kuaminisha kuwa mahali penye hofu ndipo penye mafanikio. Lakini pia vile vile tulikuwa kwenye giza, hivi sasa tuko kwenye nuru. Napenda kuaminisha kuwa mahali penye giza ndio penye nuru. Hivyo tumuunge rais wetu mtukufu Dr. John Pombe Magufuli, na mimi nasema kuwa nakuamini sana, na pale ambako utakapotembea katika na pale utakapopita katika kutembea kwako kwa kasi, basi ndipo mimi nitakapokanyaga, kwa sababu ninakuamini, kwa kuamini falsafa isemayo a leader is the one who knows the way, govern the way and show the way. Thanks.